Nabuchire, I think around 2000, 2001 tulikuwa na late general kazini, na hawa maadui walikuwa wako nasumbua huku tena zaidi hiyo wakati. Hata tulifundisha wajeshi fulani hapa kwa tarehe ya football. Nilikuja na helikopta lakini tulirudi ile ile siku sikuwaona. Lakini habari tumepata sababu matatizo mengi tena yameingia hata kuliko ile ya zamani. Sikujua kama nitawakuta tena hapa hata. Sana hiyo ni alama ya upendo. Kuna mhubiri mmoja alifundisha, anasema kuna uzuri ya kifo. Kifo nayo ina uzuri. Moyo yale mazuri tunakutana. Na Biblia inasema kwa jambo lolote inaomba kushukuru Mungu. Lakini wakati mtu anapoenda, Edward amesema ya kutosha hapa. Edward, lazima tunashukuru, mzee amepata miaka mingi. Tunashukuru sana. Biblia inasema mtu wa nguvu anafanya miaka 70, wa nguvu zaidi 80. Lakini amepata bonus ya miaka ingine 20. Tunashukuru sana. Na nyinyi maombi yenu ilitusaidia sana. Nilikuwa nakuja kisirisiri kama Froder. Kufika hapa Fort Portal Toro, nafika hata Bunde, hata nafika kwa Lamia naangalia na lakini siwezi kuingia, lakini napata sasa baraka ya kuingia. Tumekuja naye alikuwa hajafika hapa yeye. Ni mara ya kwanza. Nina wageni wengine, huyu ni bwana Dr. Eric Kamabu ambao uko député élu wa Butembo. Yeye anakaa Kinshasa. Hapa kuna Honorable Chabiro, pia ni député provincial Goma. Iko élu wa territoire ya Lubero, wanatoka Goma. Naona Honorable Bayengo yuko hapa. Huyu ni mtoto wa Beni, élu wa Beni, député provincial Beni. Gisle Bayengo. Kuna wengine wengi nimewaona hapa. Watu wa kutoka Bukavu, kutoka Goma, kutoka hata Katanga, kuna hata ndugu alitoka Nairobi, kuna mtu alitoka Tanzania. Kinshasa watu wanajaa, hata kuna wenye walitoka kama Eric na mimi na mama na wengine, watu wengi sana. Watu wa kutoka Fort Portal Toro, wakaaji wa huku wamefika hapa. Tunashukuru sana. Lazima na nyinyi mnatoka huku porini mbalimbali, tunasikia matatizo mnapata mingi, hata mimi silale. Sababu kila siku habari ninazosikia ni habari za hatari kila siku. Wamechinja watu Nobili, wamechinja watu Bundiguya, wamechinja watu Kabango, wamekata kichwa ya chief Vulia hapa Kamango zamani. Nonantrua Vulia. Wameua watu Iu Mwenda, Kinyambaoro, Alungupa, Masambo, hapo mahali watu wanaisha, tunasikia kila siku. Nitawaambia kweli, na mimi silale. Tunalia lakini machozi hayatoshi. Tunaangalia wakubwa mbalimbali, hakuna mlango hatujapiga. Na hata mnapoona tunaanza kufanya na majeshi ya wandugu zetu ya Uganda, hiyo yote mchango wetu upo ndani ya kusema tusaidiane, labda itatupatia nguvu zaidi. Tunaamini itaweza kusaidia, na kama kuna lolote lingine la kufanya tunayafikiria na wakubwa wengine. Tunaamini kama jeshi letu pia litaenda litajipatia nguvu kujiapuye kwa wale wageni, ili hali mbaya ambayo iko hapa iishe. Sio vizuri, kila mtu anajua nchi zingine ziwe mbalimbali na sisi. Hawa Waganda hapa, mimi nikutana Rais Museveni ananisalimia na Kinande hapa. Wabuchire ati wasinjayo. Hata kama tunakutana wapi, iwe Gabon, iwe sijue tumekutana Ghana, Amerika, ananisalimia hivi hivi. Kuna siku moja hata Tanzania tulikuwa naye na mkutano na Rais Kabila wa zamani. Alafu alikuwa na minister wake mmoja, naye ndugu yetu hapa wa Uganda Kiyonga. Alafu tukakuja sisi wawili na Kiyonga, sisi ndiye tunafuatana na marais, tunabeba madossier ilikuwa Kongo na Uganda, sous mediation ya Tanzania. Akanisalimia na Kinande huku. Alafu rais wa Tanzania wa zamani Kikwete, hiyo lugha gani hiyo? Mbusa wewe na mzee huyu namna gani? Alafu mzee akisema labda hii mambo tukiachia Mbusa huyu na Kiyonga inaweza kaisha. Watamaliza na Kinande na Lukonzo yao kule, mambo yote nakwisha. Nafikiri unapofika hapo naona ndugu zetu. Lakini kweli kama uko na sentiment normal ya mtu, unapovuka hapa Lamia, sentiment ambayo unakuwa nayo ni ya haya. Barabara yenyewe inakukumbusha kama kuna matatizo. Nilikuwa na jeep nzuri, lakini naingizwa ndani ya gari ya jeshi sasa.
Na mimi niko deja ancien combattant, sina nguvu ya jeshi sana, lakini sasa naingia ndani ya gari ya jeshi. Ni kusema tuna matatizo, lakini hiyo haya ni kazi yetu ambayo itatosha hiyo haya. Tunaamini na furahi kuona vijana wako, tutakazana ili nchi iwe kama nchi zingine. Sio normal hapa kuwe barabara, hapa watu wakae kimya, hapa watu kila kitu iko sawa sawa, lakini sisi tunakuwa tu ajapokuwa ni ndugu zetu. Ingekuwa wazungu tungesema labda ni watu wengine au wa China, lakini ni ndugu zetu tu. Kama wana hiyo akili ya kufanya, na sisi lazima tunayo na tunaamini tutafanya. Unajua, wakati mawazo haikupe dalili, haujui utafanya nini kimawazo, sisi Wakristo tunabaki na imani. Imani inakuwa nguvu kuliko kila kitu. Tunaamini kama hiyo nchi itatengenea. Mimi siku moja, labda nitasema mingi, nifika Marekani, tukaingia hotel mzuri sana, ilikuwa Arizona. Alafu tuliposhuka, kuna mshauri mmoja wa rais ambao tulikuwa naye akasema, waziri, najua nitakufa siyaona hoteli kama hii nzuri sana kwetu. Mimi nikamwambia sitakufa kama siyaiona kwetu. Alafu kulikuwa mtu mmoja akasema, unaona huyu hana imani, huyu hana imani, wewe una imani ndio kwa unasema mambo kama hii. Tuwe na imani, na imani inakuwa ya muhimu sana wakati mubaya zaidi kama hii. Mimi wakati nilikuwa mtoto mdogo sana hapa, mimi nilizaliwa hapa Lwanoli, kilomita 5 kutoka hapa. Hapa. Nilikuwa mtoto mdogo sana. Mama huyu akalamuka asubuhi. Niko mtoto sana. Anaomba. Asema Mungu, ukweli sasa Yesu nyunyu sisi rerema. Aba na baba no sio kuchereria basi anasema na amina ba. Okay, nalamuka anakamata chungu safuria anaweka kwa kichwa anaenda kwa maji, ile maji ya Lwanoli. Mimi kama mtoto, mama ameniacha, namfuata, niko nakimbia, niko nalia. Tunafika kuchitehero. Wakati tunafika pale tunakuta uyoga inajaa. Obokwe. Na mama alikuwa wa kwanza kufika pale. Mimi kama mtoto alisema Mungu, maana Mungu amekuwa sasa hivi. Sasa mimi nilikomaa najua Mungu anafanya. Na nimeona tena mengi zaidi. Kama mnaniona hapa hai, iko miracle ya Mungu.
Ile ni kweli.
Ile ni miracle kabisa ya Mungu. Sio kusema nina nguvu, nina uwezo, nina rafiki, hapana. Iko miracle ya Mungu. Na lazima yule Mungu iko na sisi wote, sababu Mungu ni moja tu. Tuendelee kumtegemea malgre matatizo, tunaamini mambo yatatengenea. Mnaona wazee mbalimbali, nani angejua hao watakubali kuingia hapa kwa barabara ambao wanaweza kuwawa? Kuna, lakini wamefika. Huyu Mungu amewafikisha hapa, Mungu ambaye amewalinda, Mungu ambaye ametulinda, lazima yupo. Malgré tout ce qui ne va pas, lakini yupo tu, sababu ni Mungu. Mubaki na imani na sisi tupo, muendelee kutuombea, tuombeane. Vijana muwe tayari, labda tutakuja kuomba muingie kwa jeshi ili tupange tena upya. Musa naona moto. Vijana muingie kwa jeshi, musaidie FARDC mzuri, mutakuwa FARDC ya kesho, mupate nguvu na nchi pate nguvu, na tupate viongozi ambao wataendelea kufanya kazi ili tufanane wengine hata tuwapite. Mulisikia tumeingia kwa East African Community. President Tshisekedi ametuingiza. Ni kusema siku zinakuja sasa mpaka inakuwa Oceania ndiye. Nia mpaka Burundi, Rwanda, Uganda, Sud Sudan na hapa kwetu nakuwa karibu nini moja. Mtakuwa mnapita hapa bila kulipa. Nao watakuja bila kulipa. Bila kulipa, ukipenda unaenda kukaa huko, wakipenda wanakuja kaa hapa. Lakini tunatia ordre ili kila mtu akuwe vizuri. Lakini mkuwe mnajua sisi tuko na retard. Sababu wao wamejijenga ya kutosha. Lazima na sisi kama viongozi tufanye haraka ili mambo fulani tujitie a niveau sio na wengine ili tuendelee vizuri. Msiwe na wasiwasi kuogopa hayo. Ulaya imekuwa nchi 28. Zamani Ufaransa na Ujerumani walipigana.
Sema mwenye alibakia nyumbani atasema kulikuwa nini? Français nasema quelle attraction y a-t-il sur cette montagne? Kuna kweli ni kubanyangala leo. Quelle attraction? Attraction ya mzee. Wengine nisema utaona mgeni pembeni yangu. Je l'ai dit déjà. Mode circonstance siana ope en avoir kuna kwa chikulu ile.